Mtoto anapozaliwa anahitaji kuwa na jinsia zote mbili, ya mwanaume na ya mwanamke. Lakini kwanza, mwanaume ni nani katika maisha ya mtoto? Mwanaume ni tofauti na mwanamke, kwa sababu huyu ni mama, huyu ni baba. Kwa hiyo tuseme mwanaume ni baba kwenye maisha ya mtoto. Mtoto anapaswa akue akiwaona wote wawili, asione mmoja peke yake. Lakini kinachotokea kwa bahati mbaya, mila zetu na hata malezi ya kwanza ya awali, ukienda kwa mfano wazazi, ukienda kwenye chekechea, ukienda kwenye madarasa ya kwanza yale ya mwanzo mwanzo, walimu mara nyingi wanaokutwa kule ni walimu wa kike na sio walimu wa kiume. Mwanaume anayefaa kuwa mfano wa kuigwa na watoto, na si watoto peke yao, na jamii nzima, ni yule mtu ambaye kwanza anajitambua. Kwa mfano, unajiheshimu, unafanya kazi zinazojulikana, lugha yako, matendo yako, mahusiano yako na watu, vyote vinakuonyesha kwamba kila mtu anatamani kuwa kama wewe. Sasa si wewe, wewe ni mwanaume, lakini vitu unavyofanya vinakwenda kinyume na maumbile yako, vinakwenda kinyume na matarajio ya jamii yako. Wewe ukijitambua na ukatimiza wajibu wako, hilo ndilo watu wanalolipenda. Watu wanataka ukifanya kazi ufanye kazi inayoeleweka. Mtoto wa kiume anaiga tabia za kuwa mwanaume mzuri kwa kuona wanaume wazuri. Mtoto wa kike anajifunza tabia ya kuwa mwanamke mzuri kwa kuona wanawake wazuri, lakini pia kwa kuona wanaume wazuri walio wanawake wazuri, wanaoishi vizuri. Kwa hiyo figa ya kiume katika maisha ya watoto tangu wadogo inawajenga watoto kuweza kutamani kuwa kama hao. Sasa tunasema wanaume hawa sasa, kama ni kiongozi kwa mfano, anafanya mambo yapi yanayovutia jamii? Kama ni msanii, usanii wake anautumiaje vizuri zaidi kuwafanya watoto hawa atamani kuwa wasanii, atamani kuwa mwanamuziki, atamani kuwa mcheza mpira, atamani kuwa mwigizaji. Huyu uigizaji wake akiufanya kwenye stage na mtaani vinaonekanaje? Hawa ni mfano, tungeweza kusema wanaume bora kwa mfano wa maisha yajayo ya watoto.